Yes, what's up people? Karibu sana na Sambuta Summer Show kama kawaida. I go by the name the Lyrical DJ Sweet K. Na leo nimekuletea mgeni all the way from TZ 255. Yupo nasi ndani ya nyumba kama kawaida. This is how we do every afternoon kuanzia saa 8 hadi saa 10. Kama uko tuned is sasa hivi, karibu sana manzee. Yaani nakupatia burudani la kukata na shoka. Yes, karibu sana. Wacha nisiongee mengi, nimtambulishe mgeni ndani ya nyumba. Yes, welcome brother.
Shukrani sana.
Mambo vipi?
Poa sana. Yeah.
Utokako ni kama jamaa huku Nairobi hawajakupatia lunch bana, ama vipi? Ama ndio pose za KILLY?
Amna, kawaida.
Noma sana. Actually naongea na msanii KILLY kutoka Konde Gang all the way from TZ kama kawa.
Yeah.
Na kitu cha kwanza ningependa kumpa nafasi ajiintroduce vile waga anajiintroduce kama gentleman wakati ameingia shughuli za kikazi ama shughuli rasmi kama hizi. KILLY, talk to your people, kamera yako ndio hii hapa.
This is KILLY all the way from Konde Music Worldwide, Tanzanian boy. Niko Nairobi leo kwa ajili ya mashabiki zangu mnaonisupport kila siku bila kuchoka. Nimekuja kwa ajili yenu, naomba muendelee sana kunisupport, muendelee kusubscribe, kunifollow, yeah.
Naam. Okay, so when we talk about KILLY, mara ya kwanza labda huku Kenya swa kule Tanzania labda uende kawa tofauti, watu wamemfahamu KILLY kupitia msanii ALIKIBA. Hapo kulikuwepo na Tag Lawana hapo kama kina K2, kina Chid na wasanii wengine. Labda KILLY alikuwepo kabla hapo ya ALIKIBA na alikuwa anafanya mziki?
Yeah, nimetoka Kings, nilikuwa huko kabla ya kuja huku sehemu ambayo nipo sasa hivi.
Naam.
So nilikuwa kule nafanya mziki fresh nini, but nikaamua tu kumove.
So nilikuwa nataka kujua kabla introduction ya ALIKIBA kwenye game ya mziki, je, ulikuwepo kwenye game? Kwa sababu watu wengi walikufahamu baada ya hapo ukakuwa kwenye spotlight.
Yeah. Yeah.
Lakini labda tungetaka kujua pia kabla ya hapo introduction ya ALIKIBA, KILLY alikuwa anafanya nini?
Nilikuwa nafanya mziki kama kawaida, lakini nilikuwa na management nyingine before, kabla ya kuwa kwa ALIKIBA kuna management yangu nyingine nilikuwa nayo.
Naam. Naam. I see.
Nafikiri ilikuwa 2015 niliweza kuachia track yangu ya kwanza inaitwa Rudi.
Yes.
Ya hiyo ilikuwa ni before hata kuwa kwa ALIKIBA. So by that time tukaendaenda, nikawa sipo tena na management ile.
Naam.
So katika harakati zangu nikajikuta niko pale kwa my brother ALIKIBA, tukafanikiwa kufanya kazi mbili tatu, watu wakanifahamu zaidi ya mwanzo.
Yes. Yes. I see.
So kwa ALIKIBA ni mtu ambaye amenifanya watu wanifahamu zaidi.
Naam, naam, naam.
So nifahamu zaidi, tukafanya kazi, ikafikia time mi nikaona tu kwamba let me try another way, nione kwenye biashara ya mziki inakuwaje, kwa sababu this is business.
Naam. Yes. Yeah. Yeah.
Fanya biashara hutaki kuogopa hasara, unatakiwa utake risk.
Ah, naam, naam. Aha.
So
Lakini bado kabla tujazungumza wewe labda kuingia kwenye upande wa Konde Gang. Hivi mwana wa kawaida pale mtaani atauliza, lakini it's a very big opportunity sasa hivi unafanya kazi na Konde Gang, Harmonize.
yeah.
Bado mtu atajiuliza ilikuwaje huyu G akapatana na ALIKIBA kuweza kufanya kazi. You know, it's not easy kwa sababu kuna masuperstar wengi East Africa wanatamani sana kukutana na mwana afanye naye kazi.
Yeah.
Labda mlikuwa mnajuana kitofauti ama ulienda kubisha mlango kikazi?
ALIKIBA ni brother ambaye mimi nafahamiana naye muda mrefu.
I see.
Ananifahamu mimi tokea niko mdogo, niko darasa la 3 primary.
Ah, that's good.
So ni mtu ambaye ananiona tokea nakuwa, na yeye ni mtu ambaye mimi namuona tokea anaanza career yake ya muziki.
Ah, naam.
Namfahamu kabla hata mashabiki hawajamjua kwamba yeye ni ALIKIBA.
Aha.
Mimi namjua kwa sababu ni mtu ambaye tumeishi wote mtaani. Alikuwa rafiki yake sana kaka yangu, ndo alikuwa anacheza wote kwa sababu ndo alikuwa umri mmoja. Mimi that time nilikuwa mdogo, so alikuwa ananiona tu, mdogo wangu vipi, hivyo.
Naam. Kabisa.
Mi mambo ya shule nini, nikawa niko busy na shule kusoma nini, mpaka nilivyomaliza ndo nikaja kukutana naye tena, umeona.
Kabisa. Aha. Aha. Ah, noma sana.
Na bahati nzuri akanikuta, but that time niko mdogo mdogo, alikuwa ajuagi kama nadilidili na mambo ya muziki. Unajua mimi nimeanza muziki niko mdogo sana, niko darasa la pili.
Naam. Naam. Aha.
Yaani primary 2, niko darasa la pili kama sio la tatu. Mimi ndo nimeanza muziki. Kwa hiyo that time alikuwa ajui, ananiona tu mdogo wangu vipi, uko poa, ujambo.
Yes, yes, bra. Aha.
Lakini tumekuja kukutana tena, amenikuta naimba, akashangaa.
Inakuwaje?
Wewe ndo umeimba nyimbo hii? Nikamwambia ndo mimi.
Eh.
Ah!
Mhm.
I say, vipi unakuwa unafanyaje kazi zako? Kumbe hiyo nyimbo anaijua na yeye.
Aha. Aha.
Anaijua na kashaisikia sana, na nyumbani, hata nyumbani kwake kuna watu walikuwa wanaiplay pia, wanaisikia, wadogo zake wana play.
I see. Naam, naam. Mhm. Yes.
Naambia, hii nyimbo mbona sisi tunasikilizaga? Kumbe ni wewe. Ah, kweli mdogo wangu umekuwa.
Aha.
Nikamwambia, ah, mimi sasa hivi bro na mimi nafanya muziki kwa sababu nikawa namwambia tu wewe ndio umeniinspire kwa sababu mimi nakuona tokea vile ulivyokuwa unakuwa na mimi nilikuwa natamani.
Noma sana. I see. Aha. Mhm.
So yeah, kwa hiyo sasa hivi akaniuliza basi, unafanya kazi na nani sasa hivi?
Ah, that's good.
Nikamwambia mimi nipo, sina mtu yote ambaye nafanya naye kazi.
Yes.
But that time nilikuwa sipo tena na ile management nilikuwaga nayo.
Yeah.
Kuna misunderstanding tu zilizotokea na vitu ambavyo vilikuwa nje ya uwezo wangu, so sikuwa na budi kukubaliana navyo.
Aha.
Kwa hiyo akanikuta sina management, akaniambia basi tunaweza kufanya kazi.
Okay. Mhm. Mhm. Naam.
Nikamwambia haina noma bro, kama umeamua tufanye kazi mimi nitashukuru, na hiyo ndio itakuwa kama ni baraka, kwa sababu wewe ni mtu ambaye mimi nakufahamu na mimi unanifahamu kabisa.
Aha. Kabisa.
Umeona, yani in and out, mpaka mama zetu wanafahamiana, yani mama yake, mama yangu, umeona.
Aha. Mhm. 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 That's good. Kwa hivyo sisi watu wa kusema tulimjua Alikiba wakati wa Cinderella tuache kierere.
Yani mimi namjua that before hiyo Cinderella, my brother, yani namuona anaanza career yake, he was nothing, yani hajulikani.
Noma sana. Ana grow. I say.
Mimi namuona ameni-inspire mpaka na mimi nikaimba.
Okay. Let's not talk about KILLY sasa. Je, mlikuwa na mkataba na Alikiba ama you started working as just friends kama kawaida wasiwa mtaa, let's do this G?
Sikuwa na contract.
Naam.
Sikuwa na contract na Alikiba.
Mhm, mhm, mhm.
Tulikuwa tu tunafanya kazi. Ndio maana pia haikuwa hata ngumu kwangu mimi ku move on kwa sababu sikuwa na contract yoyote.
Oh, that's good. Yeah.
So tulikuwa tunafanya kazi kama brother and mtu na mdogo wake.
Aha, mhm, mhm. Yes.
So
So labda why did you make a choice ya wewe kutoka kwa Kings Music kuingia Konde Gang? Mtu atajiuliza swali hizo kwa sababu these are very big labels tunazijua East Africa na wote wanafanya kazi nzuri, label zote mbili tofauti. Choice ya wewe kwenda kutoka kwa hiyo label ya Kings kuingia Konde Gang, kitu gani hasa kilikusukuma?
Ni uendeleshaji, ni I mean career movement tu, ni movement za muziki tu, hustling.
Naam, naam.
Haimaanishi kwamba pale nilitoka labda kulikuwa kubaya, hapana. Kungekuwa kubaya nisingeingia.
Aha, true.
So kwa sababu nilikuwepo pale, ni sehemu ambayo pia kuko sawa, lakini narudi pale pale, mfanyabiashara hutakiwi kuwa muoga.
Kweli. Mhm.
Unatakiwa uwe mtu ambaye wa kutake risk. So niliamua tu, that's why nikamwambia, kwa sababu ningeweza hata kufanya maamuzi bila kumwambia, kwa sababu sikuwa na contract naye.
Songa mbele. Aha. Mhm. Mhm. Yes.
So ningeamua kumove on tu, lakini sikutaka kufanya hivyo, nilikuwa nataka nifanye busara.
Okay.
Nilimfuata nikamwambia, my brother, kuna moja mbili tatu, naomba uni bless mdogo wako, na mimi nizidi kusongesha safari yangu.
Yes. Naam.
Basi akakubali fresh, na mimi nikamwambia nashukuru bro, hivyo.
Mhm. Okay, that's good, KILLY. Now let's talk about umeanzia katika of course umefanya project kabla ukutane na Kings Music, umefanya project sasa hivi na Konde Gang, umeingia Kings Music umefanya projects. Now uko katika msanii ambaye sijui how you feeling this challenge kuwa now you are a star and you need to, watu wanakudai kufanya kazi nyingi sana, watu wanakutazamia sana, umenielewa, mashabiki wanakuangalia sana, wanataka chakula.
Yeah.
Je, does this give you a challenge ama unahisi vipi? Inakupatia challenge yoyote ile ama unahisi vipi katika project zako?
Hapana, nipati challenge yoyote.
Mhm. Naam.
Unajua kwenye kazi yoyote ile, sidhani kama ukifanya kazi kwa bidii utarudi nyuma.
Naam, naam.
Hiyo hata Mungu alisema, anayefanya kazi kwa bidii kurudi nyuma ni ngumu.
Mhm.
So mimi naamini katika ufanyaji kazi kwa bidii.
Yes. Mhm.
Yaani siamini chochote, naamini kwamba ukifanya kazi kwa bidii unafanikiwa. So hiyo ni spirit ambayo mimi ndo niko nayo na ndo inaniendeshea maisha yangu.
Of course, of course. Mhm. Mhm.
So naamini tu kwenye ufanyaji kazi kwa bidii, siamini yani hivyo bro.
So tukiacha challenge ya KILLY kukuwa superstar na watu wanadai kazi nyingi sana kutoka kwake, labda mashabiki wanamtazamia, labda there's now this competition kutokana na labels, especially inatokea kule Tanzania, in Kenya that's not too much. Kings Music wanapelekana mbio na Konde Gang, wanapelekana mbio na Wasafi and the other labels, of course, wasanii wakiingia kwenye label. Do you see this as a challenge ama unaona ni kitu cha kawaida, na maybe unaona sometimes pia utakuwa ndani ya lebo yako ama utaweza kumove pia kwa lebo nyingine?
Hiyo kuwepo kwa record labels nyingi tofauti tofauti
Naam.
Kwanza ni safi. Ni safi na pia inaendelea kukuza mziki wetu Tanzania, sio Tanzania tu na East Africa kiujumla.
Aha. That's good.
So mi sioni kama ni challenges, mi naona ni kama kitu kizuri, as long as unafanya kazi zako kwa bidii, basi that's all. Wewe fanya kazi, wewe toa project ambazo zile mtu akisikia, mashabiki zako akisikia watafurahia, wataenjoy. So naamini mashabiki watakuweka kwenye link ya juu hata kama muwe wasanii 100, ila ukifanya kazi kwa bidii mashabiki wenyewe watakuweka juu.
Yes. Yes.
So ufanyaji kazi kwa bidii ndo kitu ambacho muhimu sana kwenye career yangu ya muziki.
Ndo.
Lakini pia kuna siku mimi pia nitakuwa na record label yangu. Ndo ya huo ndio safari iko hivyo.
Utakuwa una move on kufanya projects na kuangalia wasanii wengine. Aha.
Leo niko kwenye record label ya Harmonize.
Of course, yeah. Naam.
Kesho na kesho kutwa na mimi nitakuja nitaanzisha record label yangu, kwa sababu hiyo ni moja ya plan yangu. So yeah.
You've told me about Alikiba being your greatest inspiration.
Yeah.
Ningependa sana kusikia ni international artist mgani ambaye unamsikiza sana ama unamtazamia kwa sana.
Kweli wako wengi, wako wengi, wako wengi, wako wengi sana, wako wengi from East Africa ama nje ya East Africa?
Wawili wanatosha, wawili wanatosha. Nje ya East Africa.
Okay, nje ya East Africa, my brother, wako wengi.
Changa. Wako wengi sana.
Wako wengi kwa sababu gani ujue?
Aha.
Sasa hivi watu wanafanya sana mziki mzuri bro.
I see.
Yaani East Africa, nje ya East Africa wasanii ni wengi, wanaimba sana.
Aha. Good. Wanafanya vizuri.
Yaani sana, ukiangalia nyimbo mpaka unasema watu wanaimba siku hizi.
Aha.
So mimi msanii yote ambaye anafanya vizuri, mimi kwanza ni shabiki wa mziki ukiacha msanii.
Okay. Aha. Naam. I see.
Nasikiza sana nyimbo za wasanii wenzangu. Vibaya mno yani, kwa siku naweza kasikiza nyimbo hata 30, 40 za watu, sio za kwangu.
Aha. Yes. Yes.
So ni shabiki. Kwa hiyo nasikiza sana mziki, wasanii ni wengi kwa kweli, siku hizi wasanii ni wengi.
Of course, yeah. Okay, tukizungumzia kuwa wasanii kuwa wengi na tukizungumzia kuwa wewe ni msikizaji mzuri wa sanaa, wasanii wenzako. The trend ambayo ipo sasa hivi kwenye game ya sasa sio kama ya kitambo. Msanii alikuwa anatoa nyimbo moja, ana take like 6 months, 1 year, anapiga two shows and everything. I've been looking at your project since unachia kazi, lakini you take a little bit of time kuweza kuachia kazi nyingine. Labda do you think your trend inaweza kuwa inakuacha nje ama ndio mpangilio wa lebo ambayo upo kwa sasa hivi? Kwa sababu we've seen artists wanachia nyimbo, unapata msanii anachia wimbo at least a week, mtu anachia nyimbo, so in a month ako na nyimbo nne ama videos nne out.
Unajua kila msanii ana strategies zake.
Yeah.
Kila record label ina strategies zake.
True.
Anachofanya mwenzangu haimaanishi kwamba na mimi nikifanya hivyo hivyo. Si sanaa haisemi hivyo.
I see.
Sanaa inataka kila mtu afanye kile kilicho chake. Umeelewa? So mimi kwa upande wangu, yani kwa upande wangu mimi okay.
Naam.
Hemu rudia tena kuuliza hilo swali ili nikujibu vizuri.
Ni wasanii wengi wasanii siku hizi wanachia projects back to back. Like msanii anaweza achia hata video mbili in a week, msanii anaweza achia hata video mbili in a day.
Okay.
Tumeona hiyo. For your case nimeona you take a little bit longer time kuweza kuachia project. Tukiangalia ile pesa ambayo unachia project unaweza take hata 3 month, vitu kama hizo. So do you see hii inaweza kuwa inakupatia gap kuweza kuleta competition kwa game ama unaionaje? Ya kivyako, mbona unachia kazi after long time?
Sio kama ilivyokuwa kusema ukweli, before sijakuwa Konde Gang,
Yes.
muda ambao nilikuwa naachia kazi ulikuwa ni muda mrefu. Lakini kiukweli since nimeingia Konde Gang, muda mrefu ambao umepita ni miezi 4.
Naam.
Kwa sababu let's say nimetoa nyimbo yangu ya kwanza nikiwa Konde Gang, nimetoa inaitwa Roho.
I see.
Roho nikakaa kama 2 months kama sikosei, nikaja nikatoa kama sio 2 months, 1 month. Nikaja nikatoa Mwisho. Then baada ya Mwisho nikaja nikakaa kama 2 months, I don't know, yani kama one and a half, nikaja nikatoa Ni Wewe.
Yes.
So sidhani kama nimekaa sana, sidhani kama mwezi mmoja au miezi miwili ni muda mrefu.
I see.
Lakini narudi pale pale, kila msanii ana strategies zake.
Za kuachia kazi.
Mimi kwa upande wangu siwezi kuachia kazi kila wiki.
Okay.
Hapana.
Noma.
Siwezi kufanya hivyo kwa sababu naamini kwenye kile ambacho nakifanya.
I see.
So mi kazi yangu bro, naweza nikatoa leo, hata nikikaa miezi 4 na nahakikisha natoa kazi ambayo itakaa hata hiyo miezi, hata kwa sababu kuna emergency inaweza katokea vitu. Unajua mi nafanya kazi kwenye record label, kwenye record label kuna vitu vingi, kuna wasanii wengi, so lazima nihakikishe kile ambacho mi nataka nikitoe kitakuwa ni kitu ambacho kiko heavy, ambacho hata nikikaa 3 months bila kutoa chochote bado watu wataimba nacho.
I see, I see. Naam. Naweza.
Hiyo ndo plan yangu, yani hiyo ndo strategy yangu mimi.
I see. Nilikuwa nataka kuuliza kama you believe in trending music ama hit music.
So
Kwa hivyo umesema unafanya aha.
I believe it, lakini it depend, sio mara kwa mara. I believe it. Siwezi kumdharau mtu ambaye ametoa nyimbo leo na amekaa wiki.
Kati ya msanii ambaye anafanya projects ambazo tuseme projects, anafanya projects lakini anataka itrend, akuwe kwenye trend hata at least siku mbili tu, na msanii ambaye anafanya kazi asiwe kwenye trend lakini mziki utakuwepo, watu wasikize tu. Ni msanii gani ambaye unamfagilia katika wasanii wawili?
Wote mimi nawafagilia, wote mimi nawafagilia kwa sababu kila mmoja Mwenyezi Mungu amempa talenti yake, kila mmoja Mwenyezi Mungu amempa kile kitu chake special ambacho anacho.
Naam. Why? I see.
Yupo mtu ambaye anafanya mziki kwa trend, sawa, na yupo mtu ambaye hafanyi mziki kwa trend, anataka tu kutoa kazi nzuri watu wapende.
Naam.
Wote ni wasanii, sema it depend na time, it depend na muda wa kufanya hiyo trend, it depend na huyo hapa naye ambaye hafanyi, it depend na muda ambaye anafanya tu nini afanyi.
I see. Aha. Aha.
Kwa hiyo hivyo vitu, kila kitu kina disadvantage, kuna advantage yake.
Na advantage yake. Aha.
So mimi siwezi kumsema eti mtu ambaye ametoa nyimbo leo next week akatoa tena, hapana, simsemi. Inawezekana that time anatakiwa afanye hivyo, umeelewa?
Okay, that's good.
So inategemea na, usifikiri mtu anatoa tu, no.
Aha.
Ukimwona mtu amefanya hivyo ujue anatakiwa afanye hivyo. Hata mimi there is a day utaniona hivyo nitafanya, lakini sasa inategemea itakuwa yani manake muda huo ndo natakiwa nifanye hivyo, lakini haiwagi mara kwa mara, haitakiwi kuwa mara kwa mara.
Aha. Utafanya hivyo. It's coming. Inafaa. Okay, let's talk about fununu zinasema EP yako inakuja. Green Light EP, of course, eh?
Yes.
Nilikuwa napita pita kwenye mtandao wako nikiangalia. What's in the EP kwanza? Ni kuna projects za wasanii unaweza tupatia exclusive, kuna collabs ama umefanya kama solo project?
EP inaitwa The Green Light EP. Kuna iko na nyimbo 5.
I see.
Ya track number 1 inaitwa Vumilia, nimefanya mwenyewe. Track number 2 inaitwa Kiuno featuring Ibra.
Ah, okay.
Track number 3 inaitwa Itafika, nimefanya mwenyewe.
I see.
Track number 4 inaitwa Ilete, nimefanya mwenyewe. Track number 5 inaitwa Niambie, nimefanya na Christian Bella. Wengi wanamfahamu nafikiri Christian Bella.
Yeah, tunafahamu, yeah.
Yeah, so very soon nita announce kwamba EP itatoka lini, mashabiki zangu watafahamu hilo.
Aha.
Lakini kikubwa ambacho naomba ni wategemee kuona, kusikia kitu kikubwa, kusikia nyimbo kubwa kutoka kwangu, wategemee kusikia ladha tofauti tofauti, kwa sababu kuna inspiration song mule, kuna nyimbo ya kupati, kuna nyimbo na different songs.
I see. Tukizungumzia kwa EP kuna ngoma za inspiration, kuna ngoma za kupati. Ningependa kujua what inspires you wakati unaandika mziki. Unajua wakati msanii ameshikilia kalamu na karatasi, hapo ndo waga anaumiza akili sana, na waga ana jambo fulani anataka kuwasilisha kwenye jamii. Waga ni kitu gani ambacho wewe kinakuinspire sana wakati unaandika mziki?
Maisha halisia ya binadamu, yani uhalisia wa maisha yetu sisi.
Naam.
Hicho kitu ndio kinanifanya mimi nikiwa naandika nyimbo huaga na by the way mimi siandikagi nyimbo. Nikiwa studio pale tu kuna vitu vinakuja tu.
Kwa hivyo wewe ni kuvibe.
Mimi lakini the way ambavyo hivyo vitu vinakuja ni kwa sababu ya uhalisia wa maisha yetu.
Naam.
Huaga natazama maisha yetu ya uhalisia yako vipi.
Aha.
Kwenye nyimbo kuna stories tofauti tofauti, nategemea wewe msanii unataka uimbe story ipi. Mapenzi unaimba sawa, unaimba mapenzi umeachwa, ama unaimba mapenzi unafurahia, ama unaimba mapenzi unafanya nini.
Naam. Right.
Umeelewa?
Yeah.
Vitu viko vingi. So inategemea kwenye mapenzi unakaa chini unatuliza akili yako, unawaza ni kitu gani halisia kipo kwenye mapenzi ambacho binadamu sisi wote kinatutokea kwenye maisha yetu ya kawaida. So kuna vitu kikao vinakujia kabisa, unaona mfano for example mtu labda uwe unampenda afu aje akuache tu bila sababu.
Naam.
Hebu imagine na imagine mwenyewe hivi inakuwaje?
Itakuwaje?
Mfano mimi niko na mwanamke afu kaniacha tu bila sababu.
Sijamfanya chochote, hivi itakuwaje hayo maumivu yake? Najikuta na okay, kwa sababu hicho ni kitu ambacho kinatokea watu.
Yes.
Wapo watu wanaachwa bro bila sababu.
Okay.
Bila sababu kabisa, mwanamke tu amejisikia kwamba kukuacha, labda let's say kwa sababu hauna pesa, ila akwambii,
Anakupiga character development.
anajikuta tu uko tayari uko nje na mwanaume mwingine, ila kwa sababu tu labda kipato chako cha pesa kidogo, umeona, labda mahitaji anayohitaji hapa sehemu mnaokaa, yani maisha yenu ni maisha ya chini, anaweza mwanamke akakuacha ila akwambii.
Noma sana. Anasonga tu.
Mwingine hamna sababu yoyote, unaweza ukawa una pesa lakini akakuacha. So ni vitu ambavyo vinatutokea kila siku katika maisha yetu.
Hivyo tu. I say.
Mimi mwenyewe nishawahi kuachwa bila sababu zamani huko. Mtu anakuacha tu kwamba mimi sikutaki. Kwa nini? Sababu hana. So ni kitu ambacho kwanza in reality kinaumiza. Kikikutokea unaweza ukakaa hata peke yako ndani ukalia.
So for that case ulijaribu labda kumapproach labda ile can we get back, ama wewe ni ule wa it's okay, let me try to move on?
Ah, no, mi ni wa it's okay. Mi ni wa it's okay kwa sababu unajua mpaka mtu anaamua kusema hivyo inakuwa na sababu zake mwenyewe. Mapenzi bwana, mapenzi bwana, da sijui nikwambieje, mapenzi ni kitu ambacho kiko sensitive sana. Kiko sensitive sana. Kwa hiyo sometimes ndo hivyo hivyo vitu vinatokea, tunachukua reality.
Yes.
Sometimes hatuimbi mapenzi, tunaimba maisha, hali duni zile za watu.
I see.
Unakuta mtu anahangaika, anapambana hivi na hivi na hivi na hivi ili aweze kulisha familia yake.
Yeah, true.
Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo mara nyingi huwa napenda kuimba vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yetu, ya kwenye jamii.
Zinatokea kwenye jamii kama kawaida. Now that KILLY, you are in the game, people watching you right now, kuna wale wanafeel inspired kutokana na mziki wako, kutokana na story yako and everything.
Yeah.
Ni kitu gani ungependa sana kubadilisha kwenye mziki wa East Africa, kwenye sura ya mziki wa East Africa ukipewa nafasi sasa hivi?
Mimi kitu ambacho natamani nije kubadilisha mziki, natamani tu East Africa, sisi wa East Africa tukuze mziki wetu zaidi. Natamani tufanye sana mziki wetu wa East Africa, so watu wengine wa huko waweze kuona na kuiga.
Naam.
Sio sisi tu tuige watu, hapana, na sisi pia natamani na sisi pia watu watuige. So kuna vitu ambavyo nitakuja kuvifanya, naamini vinaweza vikasaidia.
Yes.
Ni kufanya mziki, kufanya mziki mzuri, kufanya mziki mzuri na kuwa proud na nchi yako na industry ya nchi yako. Umeona? Vitu ni vingi, lakini natamani sana.
Okay. Sound yako is much of iko na flavor sana ya Kiafrika. Hata ukiangalia the latest project ulifanya na Harmonize, yani wewe. But kumekuwa na hii the issue of watu like East Africa tunapenda sana kufollow trends za watu wengine. Kulikuja Naija Afrobeats, Makwaito tukapiga sana. Tukakuja saizi ya mapiano watu wamepiga sana. So people walikuwa wanajaribu kucompare, is this really the sound of East Africa, na tunaweza kufanya nini? Kwa sababu kama sound itakuwa inatoka sehemu nyingine tunaifuata, je, tutakuwa na ubunifu upi watu wengine kuweza kufuata sound yetu?
Yeah. Kwa hiyo tunaweza kubuni kwa wao, kama wameweza kubuni sound yao na sisi tukaifuata, tukafuata sound zao, hata sisi pia tunaweza. Tuna miziki yetu. Kwa mfano Tanzania sisi tuna bongo flavor yetu kabisa ambayo wenzetu wanaipenda, usifikie waipendi, wanaipenda, lakini kwa sababu sisi tunaonyesha sana kuthamini vitu vyao, ndio maana yani sasa sijajua vya kwetu, yani tuna kitu cha ziada bado tunatakiwa kukifanya. Tunatakiwa tufanye sana, tuimbe sana, inabidi tuimbe sana, tusiangalie trends sana.
Hicho kitu cha ziada hicho ndo ningependa ku
Tusiangalie trends sana kwa sababu trends huwaga haziishi. Leo utatrend muziki huu, utaondoka, hauishi milele, utakuja muziki mwingine.
Right.
So kama umefanya hiyo trend, ukishaifanya ikiondoka, sawa, kwa maana hiyo ule muziki wako ushapotea, hauwezi kuishi tena. Lakini hiyo haimaanishi kwamba eti watu wasifanye trends. Fanyeni, hata mimi pia nitafanya, as I told you.
Utafanya trend.
Yeah, kwa sababu it depend na time.
Wewe unasema sana kulingana na time.
Yeah, muda ndo kila kitu.
Time ikifika utafanya.
Kuna muda ambao unatakiwa msanii ufanye hivi, lakini haitaki kufanya labda wewe hauangalii time, hauangalii nini, wewe unafanya tu.
I say.
No, sasa hiyo itakupotezea muziki.
I say.
Kwa sababu ukishafanya tu bila kupangilia, kwa sababu ni ushasema trend, kwa maana hiyo itaondoka.
Au sio?
Yeah.
Now that uko Kenya na hasa katika mazungumzo yetu umeona siegemei sana Bongo, siegemei Kenya na siegemei Uganda. Nimekuwa nikizungumza sana East Africa. Sasa uko Kenya, hivi kuna wasanii utafanya nao project? Sababu tunaangalia msanii akienda nchi tofauti lazima atoke na sound ya huko. Je, kuna msanii mnafanya project ama utafanya tu media tour then Killy is back?
Yeah. Na msanii nitafanya naye project, nitafanya, nafikiri wa Kenya
Exclusive msanii upi labda unaangalia kufanya naye project?
siwezi kumtaja lakini mashabiki zangu wa Kenya nafikiri wakae mkao wa kula kwa sababu wataona hiyo na najua wanatamani sana, wataona very soon.
Naam.
Kwa hiyo wakae tu karibu na peji zangu za Instagram, social media nini.
I see. Kwanza hizo social media hebu tuzitaje kabisa.
YouTube channel yangu ni natumia official Killy.
Naam.
Instagram natumia official Killy_tz. Twitter natumia official Killy TZ. Yeah.
Wacha nikupeleke back kidogo, kuna kina Chid, kuna wasanii kama Keituga na alikuwa msanii mgani mwingine?
Yupo Tommy Flavour.
Tommy Flavour. Hiyo ni tag la wana. Je, bado ni tag la wana ama jamaa kila mtu njia zake? Anytime mtawahi fikiria kufanya project ama kwa sababu uko chini ya label huwezi kufikiria kufanya kazi na wana vile?
Hapana, wale ni
Kwa sababu nimeuliza hivyo kwa sababu nilipenda sana the first time kufanya ile ngoma na Alikiba, there was kulikuwa na matching fulani hivi inakaa kama yani mnaweza kuwa kama kundi moja mkafanya vitu hatari sana.
sasa ukiacha tu na uwana, wale ni wasanii wenzangu, so you never know.
Au sio?
Management ya Kings kama ikikaa chini na management ya Konde Gang wakakubaliana Killy afanye collab na Tommy Flavour, itafanyika, why not?
I see.
So it depends sasa na wao management na management. Mimi msanii sina tatizo nikiambiwa Killy rekodi hapo, mimi na rekodi, ndo kazi yangu. So ni everything is okay, hakuna kitu kibaya. Tukikutana tunasalimiana as usual kama ilivyokuwa vile zamani, kwa sababu hakukuwa na ugomvi, hakukuwa na baya lolote, yani kila kitu kilikuwa by peacefully kabisa. So hakuna tatizo lolote kama vile watu wanavyodhania labda kutakuwa labda tuongei, hapana.
Okay, Killy. Wacha nisiulize directly what is your challenge ambayo unapitia kwenye mziki. Tunajua challenge, changamoto za kawaida kwenye mziki, lakini as you speak unaongea na too much confidence na vitu zako ni kama zimekuwa soft sana, yani mambo yako yamekuwa yakienda. Kwa kifupi, what was your greatest challenge? Yani kitu gani unakikumbuka sana ulikipitia kwenye mziki ukasema da, bora ningepiga issue ingine, lakini poa tu sasa nimetoboa?
Challenges ni nyingi.
Nataka ile moja ambayo unaikumbukaga sana. Unajua kuna vitu vinaweza kuwa vingi, lakini ukakumbuka kile kimoja ukasema da, hii naye iliniwahi.
Before, kabla sijaanza muziki, nikiwa kwenye muziki,
Ukiwa kwenye mziki hivi hivi, kuanzia sasa hadi tangu unaanza mziki.
I say challenges ni nyingi kwa sababu wapo baadhi ya watu wangeweza watu wako baadhi ya watu wanakudharau mpaka uwe mtu fulani, umeona?
Naam.
So challenges zipo nyingi bro, challenges zipo nyingi, zipo nyingi. Nyingine siwezi, zipo nyingi, nyingine wasanii wenzangu wanajua.
Zipo kibao sana.
Nyingine siwezi kusema, lakini tunapitia vitu vingi, tunapitia vitu vingi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu.
I see.
Mungu anabariki, Mungu anabariki katika magumu hayo hayo bado tunapita.
So how soon EP yako inatoka lini? Like how soon is the project coming out?
Nafikiri by next week.
Next week, huh?
Nafikiri very soon. Watu watajua itatoka lini. Kwa sababu nilishaposti track list, artwork ya track list, nilishaposti artwork ya jina la EP.
Naam. I see.
So very soon pia watu watawatangazia EP inatoka lini, na very soon mawe yote matano watakuwa nayo kwenye simu zao, wana stream, wana watch YouTube, wana yeah, kwa hiyo wakae tayari.
Okay. Yes. That's good. Killy, kwa sababu leo umetutembelea hapa, kwanza nashukuru sana kuweza kufika.
Shukrani sana na mimi. Asanteni pia.
Na kwa sababu tunazungumza na wewe, tunazungumza kwa sababu ya mashabiki ambao wanatazama hii show sasa hivi. Labda ningependa sana uwasilishe ujumbe kwa vijana pale nyumbani. Ni kitu gani ambacho hasa ungeweza kuambia vijana ambao wanatazama show sasa hivi? Mtu anataka kuwa kama Killy but hajui Killy alifikaje hapo, alipitia nini akafika hapo, aliwaza vipi ndo akajifikisha hapo. Zungumza nao pale nyumbani.
Vijana wenzangu, mimi napenda kuwaambia kwamba katika maisha mimi nilichojifunza kwa niliyoyapitia, nimejifunza kuwa kijana kama kijana hutaki kukata tamaa, kwa sababu Kwenye maisha kuna challenges nyingi tofauti tofauti zinaweza zikakukatisha ndoto zako, zinaweza zikakukatisha vile vitu ambavyo unataka wewe kuvifanya, lakini asikwambie mtu, usiwe unasikiliza maneno ya watu pembeni. Unatakiwa uishi kwenye focus yako, unatakiwa uishi kwenye ndoto yako. Force by any means, fanya kile unachotaka kukifanya, usikate tamaa. Ukikata tamaa hata Mungu anakasirika, kwa sababu kama amekupa kipaji afu unakata tamaa, kwa nini amekupa kipaji? Akichukue basi ampe mtu mwingine, lakini ukikikomalia lazima utafika. Hata mimi pia, japokuwa kiubinadamu kuna situation unaweza ukapitia mpaka ukakata tamaa, hiyo ipo, ni lazima.
Naam.
Hata mimi ishawahi kunikuta, nishawahi kutaka kukata tamaa ya kuimba hivi hivi unavyoniona, so lakini nikaishinda ile, nikasema hapana, kwa nini nikate tamaa wakati mimi naimba sana na najua?
Yes. Yeah. Yeah, true.
Kabla ya kuambiwa na mtu kwamba najua kuimba, mimi mwenyewe najijua myself, najua muziki.
That's good.
Sasa kwa nini nikate tamaa?
Yeah.
Siwezi kukata tamaa. Je, waliofanikiwa wamefanikiwaje? Kwa nini wao wamefanikiwa, sasa mimi nishindwe? Na pengine ambavyo unaweza kawa wewe kijana huko nyumbani unafanya vizuri na unajua sana kuimba kuliko hata mtu ambaye anajulikana ama ni star.
I see. Naam.
Umeelewa? Kwa hiyo ukishakata tamaa inamaanisha umeua maisha yako yote. Umeelewa?
That's a word.
Ujui kilichopo mbele yako. So ni kufanya kazi tu kwa bidii, kumuomba Mungu, kumtanguliza Mungu katika mambo yako, kumheshimu mkubwa na mdogo, kuheshimu waliokutangulia, uliomzidi. That's all. Kila mtu naye peace. Muhimu ni kufanya kazi kwa bidii tu. That's all. Yes.
I say, Waswahili wanasema kilicho na mwanzo haikosi kuwa na mwisho. Tukifika mwisho, KILLY, by the way, I have this question. Ni Wewe is not on YouTube.
Yeah.
Oh, why? Why? That was the last question I wanted to ask, manze.
Ilipigwa strike nafikiri. Yeah. So aliyefanya hivyo I don't know, sijui sababu, kwa sababu aliyefanya hivyo sidhani kama anahusika na wenye vile vionjo ambao ni Les Wanyika.
What might be the reason ilikuwa nini? Naelewa.
Sidhani.
Kwa hivyo ni
Anaitwa Ian Mutisia Munyithia. Wanasema ni Mkamba. So I don't know kama alitumwa, sijui kama wanasema pia ni producer pia.
Je, kuna kitu ambacho mnakifanya? Je, kuna kitu mnakifanya kuirudisha?
Yeah, management inashughulikia hilo.
Naam.
Hiyo ni kazi ya management. Kwa sababu mimi niko busy na vitu vyangu vingine. Management hiyo kazi wanayo wao wanaifuatilia, lakini niwatoe hofu tu mashabiki zangu kwamba video itarudi.
I see. Good.
Yeah, video itarudi na watu wataiona. Yeah.
Okay, tumemaliza banze. Wote ambao wametazama kipindi kwa siku ya leo, thanks all, salute to everybody watching the show. Kama kawaida, I go by the name The Lyrical DJ Sweet K, na leo nimekuwa na gentleman anaitwa KILLY all the way from TZ Konde Gang. For now, asanteni sana kutazama interview, asanteni sana kutazama show. Thank you, have a nice day and a good evening too.